J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo, kwenye kipindi bora kabisa, kipindi cha Sports Info, kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na zitakazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Hema Kibodi na Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye kipaza sauti cha J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani ya michezo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa tupo kwenye dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zikiendelea kuweza kujiimarisha, hasa hasa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuboresha vikosi vyao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kutimiza malengo ambayo wamejiwekea. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa hivi sasa tetesi Simba Sports Club inahusishwa kumsajili mchezaji kutoka CS Sfaxien. Kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vinasema Simba Sports Club wako mbioni kuweza kumpata kiungo wa CS Sfaxien anaitwa Balla Moussa Conté ambaye anacheza eneo la defensive midfielder, yani kiungo mkabaji. Taarifa zinasema kwamba Simba Sports Club kuanzia kwenye mchezo wa kwanza wa CS Sfaxien, kocha Fadlu Davids aliweza kuzungumza na mchezaji akaonekana kama amevutiwa naye namna ambavyo anacheza Balla Moussa Conté. Aliweza kuzungumza naye na kuona namna gani ambavyo wanakovu kwenda kuweka mambo sawa. Lakini pia katika mchezo wa marejeano Tunisia, baada ya mechi kutamatika, kocha Fadlu Davids pia akapata muda wa kuweza kuzungumza na Balla Moussa Conté kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuwatumikia Simba Sports Club. Atoke kwenye rangi nyeupe na nyeusi arejee kwenye rangi nyeupe na nyekundu ndani ya Msimbazi. Na kama ambavyo tunafahamu Balla Moussa Conté ni mchezaji kutoka Guinea. Kwa hiyo nguvu kubwa kocha Fadlu Davids amemwachia mlinda mlango wa Simba Musa Camara kuweza kumshawishi Balla Moussa Conté atue kwenye viunga vya Msimbazi. Kwa jukumu kubwa ameachiwa Musa Camara. Sasa sisi J&R Mtita TV, rafiki na moja burudani na michezo, tumeona tuweze kukuletea kiufupi historia yake na small small details za Balla Moussa Conté ambaye ni mchezaji anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Kwanza umri wake, ana umri wa miaka 20, amezaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2004. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 20. Kwa hiyo ni jambo jema kwa upande wa Simba Sports Club kwenye project yao hivi sasa ni wanazingatia umri, wanahitaji vijana kuweza kusajiliwa kwenye kikosi, na ndio maana huenda kocha Fadlu Davids pia ameona Balla Moussa Conté ni mchezaji ambaye huenda akamfaa kwa sababu umri wake ni umri wa miaka 20, na kwenye michezo mingi sana kwenye timu ya CS Sfaxien ana uwezo wa kuanza, ni regular starter, ana uwezo wa kuanza na kumaliza zote dakika 90. Lakini pia si defensive midfielder pekee, bali ana uwezo kucheza kama central midfielder, yani kiungo wa kati. Ana uwezo wa kusimama kwenye two box, offensive midfielder ama defensive midfielder. Yani ana uwezo wa kucheza katika box la juu na ana uwezo wa kucheza katika box la chini. Lakini kikubwa ambacho amebarikiwa Balla Moussa Conté ni mkali wa kufanya interception, kuweza kuingia uvunguni kwa mpinzani na kuweza kupola mali na kuanzisha mashambulizi. Kwa kiasi kikubwa kwa upande wa CS Sfaxien ndiye wanamtegemea kwenye ligi ya First, ligi kuu ya Nchini Tunisia, ndiye ambaye anategemewa zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi baada ya kuwapola wapinzani mipira na kuweza kufanya interception. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amezaliwa katika jiji la Kamasal pale nchini Guinea, lakini pia ye ni mchezaji ambaye kwa msimu wa mwaka jana amefanikiwa kucheza kwenye timu ya taifa kwenye michezo ya friendly match, aliweza kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Guinea. Kwa ni mchezaji ambaye pia ana uzoefu katika michuano ya kimataifa, lakini kama ambavyo hivi sasa yupo kwenye kikosi cha CS Sfaxien ambacho ni mpinzani wa Simba kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika michuano ya CAF akiwa na CS Sfaxien mpaka hivi sasa amecheza michezo mitano. Kwenye michezo mitano hana assist, hana bao lolote, lakini pia aliweza kupata kadi moja ya njano kwenye michezo ya CAF msimu huu, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini katika mchezo wa Simba wa kwanza alicheza kama central midfielder. Katika mchezo wa pili wa Simba alicheza kama defensive midfielder, na michezo yote alimaliza kwa dakika 90. Kwa kitu kingine ambacho amebarikiwa kuwa nacho ni yeye kuweza kucheza muda mwingi zaidi, yani ana pumzi ya kutosha kwa kiasi fulani. Ndani ya CS Sfaxien kwenye upande wa ligi pamoja na michuano ya CAF kwenye michezo 12 amecheza kama defensive midfielder, lakini katika michezo miwili amecheza kama central midfielder. Kiujumla tangu ajiunge na CS Sfaxien amefanikiwa kucheza michezo 51, lakini hana bao lolote na ana assist moja. Yeye kazi yake ni kukata tu umeme kwa wapinzani, ndio kitu ambacho amebarikiwa kuweza kuwa nacho mchezaji Bara Musa Conte ambaye ni pacha wa Musa Camara, ni rafiki yake kweli kweli kwa kiasi kikubwa. Baada hata mchezo wa kutamatika Tunisia, tulishuhudia aliweza kupiga picha na kubadilishana jezi kati ya Musa Camara pamoja na Bara Musa Conte. Kwao ni marafiki kweli kweli. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama mambo yatakwenda kuweza kuwa sawa, basi huyu mchezaji akatua Msimbazi. Kwa fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani ya michezo, nayo kuweza kutoa maoni yako. Je, huyu mchezaji kwa takwimu ambazo nimezieleza hapa anastahili kuichezea Simba Sports Club? Je, atakwenda kuweza kupata namba chini ya Okejepha, chini ya Fabrice Luamba Ngoma, chini ya mchezaji Mzamiru Yassin kwenye hilo eneo la namba 6 kwa nyakati tofauti tofauti, ama anaweza kumweka bench Debora Fernandes? Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunasubiri kuona, je, atakwenda kuweza kuisaini Simba Sports Club ama dili lake itakwenda kuweza kuwa namna gani? Kwa hizi ni tetesi ambazo huyu mchezaji anahusishwa na Simba Sports Club, na nguvu kubwa ameachiwa Musa Camara kwenda kumshawishi na kumaliza mchongo wa Bara Musa Conte kutua ndani ya Simba Sports Club kutoka CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi au kucomment na mawazo yako tukaweza kuyapokea. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabo Machine Ball Computer, ni kwa nikuletea kipindi hiki cha Sports Info, taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikumbushe unapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, mabingwa wa kuweza kupendezesha Watanzania wote, wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguruni na Zana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na Zanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell.
ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.